Kaka, mimi sipo tayari kuolewa. Nakuomba kaka. Mama, ongea na kaka asitishe mpango wake.
Daila, hebu msikilize basi kaka yako, mkubaliane yaishe.
Mama, mimi sipo tayari kuolewa, najua.
Hapa unaolewa. Nisikilize bi mkubwa. Yaani mimi nikiongea kauli yangu sitaki dondoke chini. Bi mkubwa Daila anafanyaje? Anaolewa. Daila unafanyaje? Unaolewa. Kana mwanao mwapange mwanao.
We Tege, usiwe hivyo.
Ndio mimi ndo nishasema, yaani kana mwanao yapange. Mimi najichenga. Mimi naondoka, lakini nikirudi nataka jibu hili.
We Tege, naona kuwa na hasira hasira tu.
Baridi, wewe unamsikiliza mwanao bi mkubwa, si ndio na mwanao ndo kila kitu. Lakini mimi nikirudi nataka jibu moja tu hapo ndani.
Ah, bwana Tege.
Vipi ndugu yangu? Ah, mtoto wa kiume asalimii hivyo bwana, mtoto wa kiume anasalimia hivi.
Shwari.
Umeona? Yaani mtoto wa kiume unapopewa tano unatakiwa ukaze, yaani ngi ngi ngi, yaani hiyo ndo tano ya mtoto wa kiume.
Ga. Ga.
Yaani mtoto unapokuwa umeumbwa wa kiume, yaani sifa zako unatakiwa uwe ngi ngi ngi.
Ndio. Ga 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 msumari chuma nyundo chuma.
Chuma.
Hapo niambie ndugu yangu, maana nakuona leo uko hai hai.
Yaani unavyoona ndugu yangu mguu huu mimi nilikuwa naelekea kwa bwana Makoti ujue. Alafu sikutegemea kama ningekutana na wewe njiani.
Ndio.
Alafu si unajua wewe muhimu ujue.
Bana ili imekuwa kama azali la mentali ndugu yangu kutana na mimi.
Sasa kwa kuwa nimekuona, basi mimi nakupa taarifa zote.
Eh.
Afu unaenda kumpa bwana Makoti. Au sio bwana?
Hapo hapo ndugu yangu jamaa.
Yule kidile mwali yule wa nyumbani, yule sisteri.
Ndio.
Tayari kashakuwa huyo, kashapevuka. Yaani nyie mje kuchukua goma lenu tu watu tunasherehekea ni oyo oyo. Watu wanakula kipilau chao, tunakunywa pale mitungi nini kila kitu, yani ile tete. Kila mmoja anajitekenya kwao.
Ah. Kwa ndugu yangu Tege anakuambia kwamba binti yenu ameshakuwa. Yaani unataka kuniambia kwamba lile swala tulikuwa tunasubiria sisi mpaka binti yenu avunje ungo ndo tayari kashavunja ungo au? Ah.
Sasa mbona kwa mjinga sasa? Yaani ni jambo la kuharakia mje mchukue mke wenu na mila lawama pale nyumbani na watu.
Eh?
Unajua mimi sitaki. Si unajua mila yangu ilipokuwa mbaya.
Ndio bwana, roho mbaya wewe.
Mimi kuangalia angalia utumbo wa mtu, kumpiga mtu bisu la roho, nikamtoa hii nini roho yake koromeo ili, yani mimi ni jambo la kawaida.
Kolomeo. La kawaida.
Jambo la kawaida. Kwa hiyo kama vipi mje mchukue mke wenu tumalizane, kila mmoja apite kwenye njia yake, mimi sitaki lawama.
Yaani hapo ndugu yangu bwana, mimi nikwambie. Swala umenifikishia mimi bwana Mshenga. Hilo ndo wasiwasi. Yaani katika vitu ambavyo tulikuwa tunavisubiria, vitu ambavyo tulikuwa tunaamnavyo, ni hilo swala la binti yenu kuvunja ungo.
Ah, umeona?
Swala poa.
Afu unajua una akili sana, nili bicha limejaa akili, yani ile kindakindaki.
Ndugu yangu, mimi nina akili professional, nimesoma sana. Ndio maana mpaka leo mimi sitaki kuoa ndugu yangu.
Ah? Ndio maana.
Wanawake wanafilisi ukioa, lakini sisi tunakuja kuoa kwenu.
Aya.
Bwana Makoti lazima aoe.
Sasa sikiliza. Yaani umeona hapa ni hizo mbaliga mbaliga zako ni kama vipi wewe geuza, wewe ulikuwa unaenda wapi?
Yaani ndugu yangu mimi sikufichi. Huu mguu unaona nikaenda kwa mwenyekiti. Amekuja na kija siku ambaye mwenyekiti ananiita siku na zogo gani kwenda kuliangalia. Nikitoka kwa mwenyekiti, ndugu yangu nakwambia mimi kesho asubuhi na mapema namfuata bwana Makoti.
Utakuwa umeharibu, bora uende ukajiandae ufanye mazingira yako kwenda kwa Au sio bwana?
Kwa Makoti. Eh.
Sasa kwa mwenyekiti kuna faida gani ndugu yangu? Ukautaki mimi nipate mali.
Ndugu yangu hela tunapata.
Ajichenge basi.
Lakini sasa yani kwa leo hivi nakwambia itashindikana kwa sababu ya kitu kimoja. Bwana Makoti unajua ni mtu mwenye hela. Akae kijijini akatulia.
Ah? Sasa yule pale ndani si unajua kosikosi hela kama vipi kavunje basi kibobo tukutane kati hapo kama vipi mimi nakusubiri una binjuka.
Sasa unajua ni bwana Tege muda mwingine unakuwa na akili zako hazipo, kumbe akili nayo unazo.
Eh?
Mimi naenda kuvunja kibuyu.
Kachukua hela hizo. Nenda kachukua hela hizo.
Lakini sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mtoto kiume lazima ujikaze.
Sawa sawa. Mimi kujikaza najikaza wewe. Sijikazi mimi. Mimi ni mtu mwenyewe nimekomaa. Ndugu yangu tutaka kitu kimoja chenye akili. Unajua saizi yule bwana ametoka. Kaenda mjini kufuatilia hela nyingine. Na kama unajua watu wenye hela zao watu wa mjini, makufuli wanafunga funga na manini sijui manamba manamba mengi. Maana ningia manamba manamba. Sasa cha kufanya kitu hiki kimoja. Mimi na wewe mguu wako mguu wangu twende kwa mwenyekiti kwanza.
Bale.
Kesho asubuhi.
Sasa kwa mwenyekiti mimi nikaenda si unajua kesi zangu wenzetu. Lakini kwa mwenyekiti si unajua kesi zangu mimi nitaingia chochote.
Na kweli wewe mwenyekiti amekafuya na hiyo.
Na mimi kwa mwenyekiti pale nikaenda pale lazima niende.
Makoti. Makoti. Ah. Vipi ndugu yangu? Kwema. Bana kwema, njoo mara moja bana ndugu yangu. Da. Vipi ndani tena huko, mbona umeganda sana, kuna nini tena?
Yaani hapo umeniotea.
Eh.
Nilikuwa najiwekeka sawa kidogo nitoke.
Ah. Bana ndugu yangu, kwa safari bwana huko vizuri.
Ah, si unajua bwana.
Lakini ninachokubali wewe bwana.
Wenyeji wetu.
Safari zako zote za hela. Nashukuru nimekuwahi bwana.
Unapenda kunipamba.
Jimalizie malizie kabisa maana ujumbe atakugaia ndugu yangu ni ujumbe mzito.
Leta habari.
Ah, ndugu yangu unavyoniona mguu huu ni wa kwako.
Hapana, huwezi kuwa.
Yaani ninachomaanisha kwamba sio mguu huu uchukue wewe. Yaani mguu wa kwangu mimi lakini ujio huu wa kwako.
Hapo sasa tunaenda sawa.
Ehe, bwana Makoti bwana.
Karibu na kusikiliza ndugu yangu.
Bana heri, nashukuru sana. Ndugu yangu mimi kuja hapa na taarifa moja kwako wewe ndugu yangu.
Ndio.
Na taarifa hizi sio mbaya, ni nzuri tu. Na zinatoka kwa huyu shemeji yako huyu. Kakake na binti ambaye tumetoka kumposa huyu nani huyu?
Tulipopeleka mbuzi watatu kule.
Ehe, Daila yule.
Tuko pamoja.
Jana nilikutana na kaka yake. Na tulikuwa tuna maongezi kidogo. Lakini katika maongezi yetu alinisisitizia hima hima bana nikufikishie.
Okay.
Bana swala letu lile la kwenda kuoa liko tayari. Ameniambia kwamba swala letu hili ni sisi tulichelewesha. Yaani kwamba kipingamizi kile ambacho kilikuwepo wakati wote ule kimeshaisha. Kwa maana kama unakumbukumbu vizuri, sisi tulikuwa tumekwama sehemu moja tu kwa sababu alituambia tusubiri mpaka mdogo wake atakapoweza kuvunja ungo ndio tufanyeje? Ndio tuweze kuoa. Lakini sasa jana ameniambia kwamba tayari binti yao kashavunja ungo. Hivi ninavyokuambia ipo ndani mwali.
Najaribu kukuelewa.
Ndio.
Lakini unajua ndugu yangu, kuna jambo ambalo mwanzo tulikuwa tulifahamu ambalo sasa hivi mimi nimelifahamu. Ni kosa kubwa sana kisheria kuoa au kuchumbia mwanafunzi. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Nakupata vizuri.
Sasa kinachonichanganya zaidi kichwa changu, wale wazazi wake watakubaliana na sisi kweli 100% au tusije tukafanya hili jambo alafu kesho akatugeuka tukaingia kwenye mkono wa serikali?
Ah, okay. Yaani bwana Makoti, mimi bado nikwambia kitu kimoja. Mimi nadhani unanifahamu. Na hapa kijijini mimi hakuna mtu ambaye sinifahamu. Mimi ni mshenga mmoja ambaye sijawahi kukosea katika kazi zangu hata mara moja. Na kila kazi ninayofanya mimi ndugu yangu lazima iende inavyotakiwa. Yaani nikutoe hofu, nikutoe shaka. Kuhusiana na swala hilo ondoa wasiwasi. Yule binti sisi tunamuoa. Haijalishi anasoma au hasomi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo ndugu yangu? Ukiangalia hapa kijijini kwetu kama ulivyosema, wanawake kwanza sisi kusoma hapa ni mbinde. Mwanamke haruhusiwi kusoma kijijini kwetu hapa. Na kuhusiana na wazazi wake yule binti, ondoa wasiwasi pia. Kwa maana hata kakake mwenyewe jinsi tunavyokutana naye na kuongea naye mara kwa mara, anaonyesha kwamba ni jinsi gani ana utayari na ana munkari wa hili swala. Yaani hapa mimi nasema kwamba wakulichelewesha jambo hili ni mimi na wewe. Na mimi sitaki kulichelewesha. Yaani nataka tufanye hima hima ndugu yangu tuoe. Yaani faster tuchukue mwone. Kwa sababu unajua binti akishavunja ungo tayari kwamba anakuwa ashakuwa ni msichana alikamilika. Kwa hiyo unaweza kushangaa bahati akajitokeza mtu mwingine yeyote ile. Kashangaa na moyo binti afu tukakosa. Mimi mwenyewe sipendi bwana unapokaa ndugu yangu huko peke yako bwana. Nataka nakuja kidogo mimi nakaribishwa ndani kuna ugali kuna nini eh? Shemeji upo. Wewe ndugu yangu bwana tusichelewe. Na mimi nakusisitizia tu na ondoa shaka. Sisi tunaoa.
Nakuelewa vizuri na wala sikupingi ndugu yangu. Lakini unajua huyo kaka yake ambaye yuko mstari wa mbele na wewe wote mna
Ni kweli kabisa.
Na kama unavyojua serikali ina mkono mkubwa.
Ndiyo.
Sasa ili jambo linaweza likatokea, mimi kwenda kuoa pale sio tabu. Hata sasa hivi tunaweza tukainuka tukaenda tukakamilisha.
Ndio.
Sasa hofu yangu wale watu tuko pamoja nao, kwa sababu linaweza likatokea alafu serikali ikajua, sisi wote tutaingia kwenye mkono wa sheria. Na likishatokea ile hutosema kaka yake alikuwa mstari wa mbele wala wewe ndio mshenga nani maarufu hapa kijijini.
Aha.
Kwa sababu huku kwetu kijijini ni swala la kawaida.
Ndio, ni kweli.
Mila na desturi zetu sawa, tutaoa mwanafunzi la saa 7 la form 1, form 2, form 3, wewe unamuona huyu sawa unachukua. Lakini kisheria ni makosa makubwa.
Kweli kabisa.
Hofu yangu mimi ndio iko hapo.
Yaani ondoa shaka ndugu yangu. Sisi tunaoa. Na kitu ambacho kakaka mimi ameniambia, yaani ikiwezekana hata sasa hivi tukaoe. Kwa maana na kitu ambacho nikipangao Siku tu ambao binti yao anatoka mwali, hiyo anachezwa tu pa, ndio siku hiyo ambayo sisi tunamchukua mke wetu tunaondoka naye. Yaani tusichelewe hata jino moja, kwa maana chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Wewe nenda, mimi nina tafakuri moja hapa kichwani. Nikishalitafakari kama ninavyotaka kulitafakari. Siku moja mbili mpaka tatu hivi. Sasa alafu mimi nitakutafuta wewe. Alafu nitakwambia sasa tufanye nini.
Bwana Makoto anachokiongea ndugu yangu, sina sababu ya kukupinga. Lakini naona kama hizi siku mbili tatu zisiwe zikawa nyingi sana, mambo akawa mengi bwana. Kwa maana huko mambo tayari yashaiva. Ni sisi tu.
Wewe usijali.
Eh?
Mimi nitakutafuta wewe.